Kumekuwa na ongezeko kubwa sana la watu maarufu kuingia kwenye matumizi ya madawa ya kulevya. Mihadarati tuite hivyo. Na imekuwa ni ishu fulani ya kidunia zaidi. Sio niseme kuongezeka au hata huko nyuma ilikuwa inafanyika hivyo. Yaani mastaa mwisho wa siku wanakuja kuangukia kwenye ulimwengu wa mihadarati. Atatumia madawa ya kulevya, masuala ya kokaini, bangi, pombe ya kupitiliza. Yaani anakuwa na uraibu fulani wa mambo fulani ambayo anakuwa anayapitia kwenye maisha yake, na mwisho wa siku wengi wao wanaishia, wanashangaa mtu ameji overdose au amekumbana na kitu gani. Umeelewa? Sasa leo kupitia psychology niko na mwanasaikolojia anaitwa Eve. Eve Eva, si ni sawa yote?
Eva.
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 Yes, unaitaga Eve. Au unataka Eve anakosea.
Eva.
Eve ni mtu mwingine.
Naitwa Eva.
Eva.
Yeah, Eva.
Okay, niko na Eva hapa, mwanasaikolojia anaenda kuzungumza na sisi kuhusiana na issue hii nzima. Nini ambacho kinachangia wasanii au watu maarufu? Maana tukisema wasanii peke yake haitoshi, watu maarufu kujikuta wanaingia kwenye uraibu wa madawa ya kulevya. Mimi naitwa Ricky na niko na Eva. Eva, karibu.
Asante sana.
Za siku.
Salama, habari yako?
Mimi niko poa kabisa. Eva, umekuwa ukishughulika na masuala mazima ya kisaikolojia, una study human mind, akili ya mwanadamu inapitia vitu vingi ambavyo mwisho wa siku maamuzi yake ndo anakuja kuwa kama haya ambayo tunasema sasa hivi.
Okay.
Ndio anakuwa sababu ya vitu vingi ambavyo mwanadamu anavifanya. Mwanadamu kupitia human mind ndio inasababisha mwanadamu akachukua maamuzi ya kuua, maamuzi ya kuwa na tabia fulani kwa sababu ya vitu ambavyo anakuwa amevipitia. Leo unahitaji tuzungumzie hili swala la watu maarufu kujikuta wanadondokea kwenye matumizi ya madawa ya kulevya, na tumeshuhudia kesi nyingi sana watu wakiwa wasanii wanafia hotelini, wanafia majumbani kwao. Yes, lakini pia hata ambao hawajafika stage ya kifo unakuta wakuwa walevi sana, na mtu alikuwa star mkubwa anafilisika na kwa nini. Hii inatokana na nini? Labda utupe tu shortly kuhusiana na issue hii nzima.
Kwa upande wa wasanii watu maarufu, kwanza kabisa wanakuwa wana ile pressure ya mtandao au pressure ya watu ambayo wanawahudumia. It's either kimziki, kiuigizaji au namna ambavyo anatakiwa apeleke kitu fulani, jamii inakuwa inamtegemea kwa kitu fulani. Sasa ile pressure inamhitaji yeye awe creative ili kuweza kushikilia jamii yake au kushikilia soko lake. Kwa hiyo yeye anajikuta kwamba anatumia nguvu nyingi ku maintain ile status ya pale kwenye ile Mungu wangu. Oi.
Kumaintain status, eh?
Okay, sorry.
Aha.
Ku maintain status ambayo itamfanya yeye azidi kuwa maarufu. Unaelewa? Kwa hiyo mwanzo kabisa anaweza akawa vizuri kwa sababu anakuwa na idea nyingi na creativities nyingi. Lakini kuna muda inafika sasa vinakuwa vinapungua. Kwa hiyo anatafuta kitu cha kumpush au namna ambavyo yeye ikitamfanya ajisikie vizuri au ajisikie namna fulani ambayo yeye itampush kutengeneza kitu fulani. Kwa hiyo sometimes inakuwa ni pressure, mwingine utakuta ni genetically, utakuta ametokea maisha ya chini au maisha ya magumu huku chini kabisa. Kwa hiyo anatafuta namna gani anaweza akatoka hapo alipo kwa nguvu, kwa sababu ameshakuwa msanii, ili aweze ku maintain status asirudi tena huku chini. Unaelewa? Na kuna mtu mwingine pia anakuwa imetoka kwenye familia ambayo wana psychological problem since then, labda baba anakuwa mlevi au mama au mtu yoyote yule ambaye kwenye familia yeye amejifunzia kutoka kwake. Kwa hiyo anakuwa akisha adapt vile vitu, anakuwa ni ngumu yeye kurudi nyuma, kwa sababu muda ule kwenye ufamous anakuwa na hela. Kwa hiyo anaweza kuafford chochote kile. Unaelewa? Kwa hiyo kuingia kwenye ile peer pressure au kuingia kwenye hiyo
Uraibu.
urahibu ni rahisi kwake yeye kuweza kuanza kutumia hayo madawa kulevya.
Okay.
Yes.
Kwa sababu kubwa ni pressure ambayo mtu anakuwa nayo.
Yes, ni pressure ile ku maintain status yake ya kuwa maarufu, ku maintain ile position na kutokana na watu ambao wamemzunguka na watu ambao wamemtegemea.
Okay. Vipi kwenye swala zima la msanii tayari ameshakuwa maarufu lakini uchumi anakuja kuyumba kiuchumi. Hii iko vipi kwenye upande wa msanii kumpelekea kutumia haya madawa mfano hapa? Yaani kwamba alikuwa yuko vizuri kiuchumi lakini mambo yanazidi kushuka sasa. Kila unapotoa ngoma labda kama ni msanii ngoma haiendi.
No.
Watu hawakuzungumzii tena, show simu haziiti na vitu vingine kama hivyo. Inakuwaje kwa upande huo?
Okay.
Hiyo pia ni influence moja ya mtu kutumia hayo madawa ya kulevya. Kwa sababu gani? Anapokuwa anafikia kwenye umri, I mean, muda ambao hivyo vyote vinashuka au vimepungua, kwamba hakuna tena simu za show, hakuna tena simu za kazi, uchumi wake unayumba, na alishawapa watu image ya kwamba yeye ni mtu fulani, maana yake yupo kwenye status fulani ya kuweza ku afford everything. Kwa hiyo mtu kama huyo lazima atakuwa na stress, ndio tunazungumzia magonjwa ya akili. Anakuwa na stress, anakuwa na depression, anakuwa na anxieties. Kwa hiyo kwenye hicho kipindi yeye anashindwa kuweza kumtafuta mtu au kumpata mtu wa karibu ambaye anaweza akamsaidia kisaikolojia. Kwa sababu gani? Hawa watu wanakuwa wanakosa watu kwa sababu ya wao wenyewe kufikiria au kuwa na experience ya mtu kuja kwenye maisha yake kwa kitu chake alichonacho, lakini sio ile genuinely ukaribu wa mtu. Unaelewa? Kwa hiyo inamfanya yeye anakuwa anashindwa kuweza kutambua kwamba je, nitakapoweza kumwambia huyu shida yangu ninachokipitia itakuwa ni sahihi au yeye atanisaidia bila kuwaza au kwenda kuni expose sehemu fulani, kwa sababu pale mtu anaogopa kuwa mambo yake kuwa enclosed kwa watu ambao ni wa nje kwa sababu ya pressure ambayo ametengeneza kwa wananchi.
Vipi kwa upande wa makundi?
Okay.
Umeshakuwa star, star ni mkubwa, unakutana na watu mabosi manini manini, wanatumia saa nyingine ya madawa kulevya na vitu kama hivyo. Kwa upande wa makundi anaweza kuchangia mtu msanii au mtu maarufu kuingia kwenye matumizi ya mihadarati pia?
Yes, hiyo ni point ya peer pressure. Peer pressure ambayo inakuzunguka, watu ambao wamekuzunguka au ni watu gani umekutana nao ambao wewe unawaza kwamba like watakujenga au unaona kwamba kabisa ni mfano bora kwangu. Kwa sababu mtu anapokuwa kwenye industry fulani, umeelewa? Kuna watu lazima atakutana nao ambao it's either wamemzidi au wanashikilia ile industry ambao ndio yeye atajichangamana nao na kuwa watu wake wa karibu kwa muda huo. Kwa hiyo kama watu wanatumia kitu fulani, yeye mwenyewe sipokuwa na misimamo yake binafsi kwamba okay, we are friends na nimeungana na nyie, lakini mimi na misimamo yangu kwamba siwezi kutumia hiki. Akiwa na ile peer pressure, ile influence ya kuweza kumfanya adrive, yani imdrive yeye kuweza kufanya kile kitu bila kuangalia au kuwaza, lazima ataingia kwenye hayo madawa, kwa sababu atakuwa anataka kuwa sawa na lile kundi ambalo amejiunga nalo. Na hiyo tunaita peer pressure. Kwa hiyo msanii binafsi au mtu yeyote ambaye atakuwa maarufu anatakiwa aangalie na awe na principles zake, awe na namna ambavyo yeye atataka aishi. Hata kama atakutana na watu fulani wa kundi fulani, ajue ni namna gani yeye atajimaintain kuishi nao na sio kuingia na kufanya tabia zao.
Yeah, that's true kwamba kisaikolojia, lakini vilevi vinaweza vikapunguza stress hizo unazozisema hapo, mtu kuwa labda na stress na nini, nyimbo zake hazifanyi vizuri, labda hayupo kwenye piki kama alivyokuwa zamani. Ni kweli kwamba hivi vilevi vinapunguza stress kisaikolojia?
Okay. Stress, I mean, vilevi havipunguzi stress, but vinakuletea hisia ambayo itakufanya wewe muda huu ambao una experience stress kujisikia raha au kuondokana na lile jambo ambalo ulikuwa unalisikia. Umeelewa? Kwa muda ule. Kwa sababu gani? Stress huwezi kuiondoa kwa wewe kunywa kitu fulani, kwa sababu stress ni jambo ambalo huwezi kulifanya labda ukalinywesha kilevi likaondoka, no. Ni jambo ambalo wewe unatakiwa ulifanyie mkakati uweze kuondokana nalo, au ufungue akili yako uwaze, ujue namna gani utaweza kulishinda au kuondokana na lile jambo. Mtu anapokuwa na stress anakunywa kilevi, maana yake kwa muda ule ambao yupo under stress, yupo under pressure, anataka kitu ambacho kitamfanya a relax mwili wake. Kwa sababu mtu anapokuwa na stress, hata mwili wenyewe unakuwa upo under pressure kubwa sana. Kwa hiyo anatafuta relief ambayo itamfanya yeye ajisikie vizuri kwa muda huo. Ndio maana mtu anakunywa sana pombe lakini matatizo hayaishi, kwa sababu ni relief ya muda mfupi ambayo inakufanya wewe unaondokana na kuwaza hilo jambo au kuwa under pressure hilo jambo. But pombe ikiisha au vitu vikiisha, unarudi tena kwenye stress yako. Yes.
Na ushawahi kupokea kesi za wasanii kuwafanyia counseling mtu ambaye ameshaathirika na madawa au na nini?
Kwa wasanii hapana. Nisiseme uongo.
Unadhani kwamba kuna umuhimu wa kila msanii kupata psychologist ambaye atakuwa anamsaidia kwenye kuhandle hisia zake, kuhandle changamoto ambazo anazipitia hasa za kimafikirio?
Yes, kwa sababu gani? Mtu ambaye anakuwa msanii anakuwa kwenye status fulani, kwanza kabisa wanakuwa wana lose watu wa muhimu. Yaani kuna muda mtu anakosa mtu wa kuweza kumuelezea jambo lake ambalo atamfanya awe na privacy. Unaelewa? Kwa sababu kila mtu, hamna mtu ambaye anapenda aibu. Unaelewa? Kwa hiyo mtu anapopata mtu maarufu au mtu mkubwa, anapopata mtu wake ambaye mmoja, hata mmoja tu, ambaye ataweza kukaa naye na kuongea naye chochote kile ambacho atajisikia, hata kama ni cha aibu au ni cha namna fulani, lakini ameweza kuexpress na yule mtu akamuonyesha kwamba ushirikiano na kuweza kumfichia siri yake na kuweza kumtunzia yale ambayo anamwambia, huyo mtu atakuwa sawa. Yaani ni ngumu sana kuingia kwenye addiction, labda yeye akiwa anapenda binafsi, lakini kama mtu amepata relief ya mind kwamba ana mtu wa kuongea naye, ana mtu wa kushare naye mambo fulani, ana mtu wa kumsaidia kitu fulani bila kumexpose au kumleta kwenye ile jamii ambayo yeye anaihudumia, basi huyo mtu atakuwa sawa.
Okay.
Yes.
Sawa. Nini ambacho msanii au mtu maarufu anaweza kakifanya akiwa anapitia kwenye hiyo situation ambayo itampelekea pengine yeye kutumia madawa au vilevi, kuingia kwenye ulevi ule ambao haustahili sasa kwa kupitiliza?
Kwanza kabisa ajifunze kwamba hamna mtu ambaye hapitii shida.
Okay.
Kwa pili, asione aibu kuexpress kile anachojisikia au anachojifeel muda huo, kwa sababu ya kuogopa watu watanionaje, au mimi labda sitakiwi kupitia haya, natakiwa tu labda niwe na furaha peke yake kila siku, au natakiwa niwe nacheka kila siku, au natakiwa nionyeshe kitu fulani kila siku. No. Yeye ni binadamu. Binadamu ana mood swings. Binadamu kuna muda lazima yeye atajifeel kabisa hapa sistahili kujisikia namna hii, unaelewa? Kuna muda lazima atakuwa down. Hiyo ni nature ya binadamu. Kwa hiyo asijisikie vibaya pale ambapo anapitia shida. Hiyo ni part of life, umeelewa? Lakini na yale maneno ya watu yasimfanye yeye kwamba aone hapa ndo mwisho, kwamba watu wameshaniview kwa namna hii, je, watanipenda nikiwa kwa namna hii tena? Unaona? Kwa hiyo achukulie ile hali kwamba ni ya kawaida. Kushuka kimaisha ni kawaida, siku ajisikii vizuri ni kawaida. Unaona? Siku ambayo ata lose, hata kama siku ambayo atajisikia vibaya ndo ata lose kitu fulani, achukulie ni kawaida, ni sehemu ya maisha.
Okay.
Lakini akiweka pressure au akilazimisha ile hali in a way kwamba yeye inabidi atumie kitu fulani ili a boost, lazima ataharibikiwa.
Okay, sawa.
Yes.
Pengine mtu atahitaji huduma yako juu ya huduma hii ya saikolojia, anaweza akakupata vipi? Madam Eva.
Okay, mimi napatikana Sale International Hospital, Masaki, na pia kwenye page yangu Instagram unaweza kuni DM kama unataka privacy, na inaitwa Eve Psychologist.
Inaitwaje?
Yes, na pia ukini DM ndo tutaweza kuongea zaidi.
Okay.
Yeah.
Sawa, mimi nashukuru sana. I hope kuna kitu watu watakuwa wamekipata, tutakirelate kutoka kwenye maisha ya sanaa na wasanii pia wanahitaji sana huduma. Mimi nimeizungumzia hii mada kwa sababu na understand situation ambazo sometimes wasanii wanapitia, tunakutana nao, unakuwa mtu anakuwa mlevi, anatumia sana madawa ya kulevya, mwisho wa siku anakuja kuja kugundulika muda umeshaenda, yani hata kumtoa kule kumpeleka rehab pia inakuwa ni changamoto. So nikasema kwamba tuandae hili, pengine msanii ambaye anapitia au yupo kwenye industry inaweza kumjenga kwa namna moja ama nyingine, and I hope watakuwa wamekuelewa vizuri sana. Madam Eva.
Asante sana.
Aya, bana, mimi naitwa Ricky na hii hapa ni Rick Media. Kupitia Psychology tulikuwa tunazungumza na Madam Eva hapa, ametuzungumzia kuhusiana na hii swala zima la watu maarufu kujikuta naingia kwenye uraibu wa madawa ya kulevya. Behind the camera naitwa Mosul and this is Rick Media. Bye bye.